Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwakaribisha wageni wetu ambao wamefunga safari kwa lengo la kuja kututembelea ndugu zao, lakini kwa lengo la kuja kujifunza kwetu. Tunawakaribisha sana. Halmashauri ya wilaya ya Mkuranga na wilaya kwa ujumla ni salama, lakini pia ni halmashauri ambayo imekuwa ikijikita na kujitahidi kwa nguvu na maarifa yote kuhakikisha tunakusanya mapato ya kutosha katika vyanzo ambavyo tumevianzisha kwa maslahi mapana ya kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Wote tunafahamu kwamba serikali kuu imekuwa ikijitahidi kuleta fedha za utekelezaji wa miradi, lakini pia wote tunafahamu jukumu ambalo tunalo kama halmashauri kuhakikisha tunasimamia mapato yetu ya ndani ili tuweze kushirikiana na serikali kuu katika kuleta maendeleo kwa wananchi.
Nina furaha kubwa sana kwa kuona ni jinsi gani na kwa namna gani wenzetu baraza la madiwani 41 kutoka halmashauri ya wilaya ya Mvomero wamekuja Mkuranga kwa ajili ya kuweza kujifunza ni namna gani tumeweza kufanikiwa kukusanya mapato katika kipindi hiki cha miezi mitatu. Mimi niseme tu, unapoona mtu amekufuata na kuja kujifunza kwako, basi ni jambo jema pia na ni jambo ambalo linaleta faraja kwamba unakuwa unafanya kitu ukiwa una wenzako ambao wanakutazama na wanapata wivu nalo. Kikubwa tu ambacho kimeweza kufanikisha kwanza ni teamwork. Baraza la madiwani na timu ya wataalamu. Kwa kweli tuna ushirikiano mkubwa, ushirikiano mzuri, ushirikiano wa kusikilizana na kuamua sasa kwenda pamoja kwa maslahi na manufaa makubwa zaidi ya maendeleo ya wananchi wa wilaya hii ya Mkuranga.
Tumekuja hapa Mkuranga leo kwa ajili ya kuja kujifunza, haswa kabisa kubwa ni ukusanyaji wa mapato. Na sababu kubwa kujifunza ukusanyaji wa mapato ni mbinu ambazo wenzetu wanatumia, na wanaonekana wenzetu tulikuwa nao katika level ambayo ya chini, lakini sasa hivi halmashauri ya Mkuranga iko juu kimapato. Tukaona ni vyema na sisi tuje tujifunze, vyanzo vyao vinafanana na vyanzo vyetu vya Mvomero. Lakini kikubwa zaidi tulichojifunza kikubwa kabisa kwao ni kwamba si tatizo ukusanyaji, tatizo ni usimamizi. Yaani wenzetu wako na umoja mkubwa kati ya waheshimiwa madiwani pamoja na watendaji pamoja na mkurugenzi wao na mwenyekiti wao wa halmashauri.
Niliyojifunza hapa leo katika ziara hii ni pamoja na kuona vyanzo vyao vya mapato, namna gani wanafanya, namna gani wanasimamia na namna gani wanakusanya mapato yao. Kwa hiyo nimejifunza mengi na nina imani kwamba takaporudi nyumbani wilayani Mvomero na mimi nitashauri kwenye vikao ili tuweze kukusanya mapato kwa wingi.
Jambo kubwa kwanza ambalo tumeliona hapa katika halmashauri hii ya Mkuranga ni ule mfumo ambao wameamua kuutumia kuwaacha watumishi wengine hasa watendaji wa vijiji na wakata katika zoezi la ukusanyaji wa mapato, na wakaamua kutengeneza ajira zaidi ya watu 90 ambao wamewapa mikataba na kufanya zoezi la ukusanyaji wa mapato kuwa jepesi. Mimi naona ni hatua nzuri ambayo wameichukua na kuisaidia serikali katika kuongeza hata wigo wa ajira kwa wananchi wetu, kwa sababu tunaamini kuna vijana wengi ambao wana uwezo mzuri ambao tukiwatumia vizuri wanaweza wakachochea ukusanyaji wa mapato na wakatoa ajira, tukawa tumetengeneza ajira kubwa sana kwenye wilaya yetu ya Mvomero, jambo ambalo tunaamini litaongeza ufanisi wa ukusanyaji wa mapato, lakini litapanua wigo wa ajira kwa watu wetu.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri.
Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.